Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii video nadhani nyinyi mmeona hii between Malala and Khalwale. Umeona hiyo vurugu walikuwa wametenda hapa. Ingekuwa imagine ingekuwa ni Orengo amefanya hivi. Hey, Waluhya Wabukusu wagenyamba kwa TikTok. Waluhya wa Kakamega wagehara kwa TikTok. Waluhya wa Vihiga wageshuta kwa TikTok. Waluhya wa Busia wagetapika kwa TikTok. Wagesema Wajaluo this, wagesema Wajaluo watoke, wagesema Wajaluo wako na madharau, wagesema Wajaluo hataki kuruliwa, wagesema Wajaluo hataki kupangwa, wagesema Wajaluo wanaharibu Linda Wananchi, Linda Sifuna, Linda Uhuru. Ukweli ni uongo? Ingekuwa hii vurugu iko hapa, hii kuvute kuvute hapa, hii iko hapa, imefanywa na Babu Owino. Hey, Wabukusu kutoka Trans Nzoia wakitukana watu vile watu ni KE. Wabukusu kutoka Bungoma wakitukana Wajaluo vile Wajaluo ni mafala, wapendi kusupport mtu yote. Imagine hii vurugu ingetendwa na kijana wetu Babu Owino, Maragoli wangeongeaje? Teso wangeongeaje? Wanga wangeongeaje? Bunyore wangeongeaje? Butere wangeongeaje? Hapa kwa TikTok matusi wangekuwa natukana, maneno wangekuwa natoa, fujo wangekuwa nasema, maneno ambayo ukitaka kusikiza unavaa earphone ndio watoto wasikie. Ingekuwa Babu Owino ndio amenyang'anya hapa, ndio juzi Babu Owino alifanyiwa madharau, angekuwa yeye ndiye amefanywa hivi, o yeye amefanya hivi, ingekuwaje? Tuongeeni ukweli, kwa sababu ni mtu yao amefanya, kwa sababu ni watu wao wanapigana, it's not a big deal, ni kama kawaida. Lakini ingekuwa nafanyika mahali ingine, ingekuwa ni big deal, ingekuwa iko kila mahali, ingekuwa natangazwa. Ndio tunasemanga nyani haoni matako, ndio hawa manyani wajioni matako. Ndio hii video angalia.
Baraza!
Umeona? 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 Sisemi kitu.